Umekuja kufanya nini hapa? Mimi nani?
Wewe nani? Nakuuliza wewe nani?
Unijui?
Nataka.
Eh? Hamtaki nini? Hmm? Leo ni mwisho. Mjieleze vyote. Mlijipanga mlikuwa wangapi? Mko wangapi?
Tupo wengi. Tupo wengi.
Mko wa aina ngapi? Falme ngapi? Mko falme ngapi?
Tunataka afe.
Mko falme ngapi?
Akonde hadi afe huyu.
Wewe jibu maswali yangu. Mko falme ngapi? Mko falme ngapi? Yeah?
Tatu.
Tatu. Falme ya kwanza ni gani? Yeah? Falme ya kwanza ni gani?
Naniwa.
Unakufa ndio. Wewe ulikuja kufanya nini hapa? Ulikuja kufanya nini?
Nakumtesi.
Kumtesa yeye. Na hapa kanisani mlituma, mlikuja kufanya nini? Mlikuja kufanya nini? Leo huyu baada ya kujua amefungwa, amerogwa, so mizimu ikajipanga. Falme za Kifrimason zikajipanga, zikajipandikiza ndani yake, maana ni mgeni, wakajipandikiza ndani yake aje kanisani ili hizo nguvu kupitia yeye zioperate kanisani. Na ndio niliwaambia kuna wakala ameingia humo ndani, yeye hajijui. We ndo mimi ndio nimekuja. Si niliwaambia hamtoki? Mwachie. Simama sasa, onyesha vitu vyako. Onyesha manyojo yako yote. Simama. Onyesha. Si ulikuja kuleta vita. Simama. Eh? Utarudi tena. Kawaambia hii ni Ebeneza, hata sasa Yesu ametusaidia. Beba mizigo, oda, kimbia, acha kifua, acha miguu. Na kuanzia leo ninamchukua. Unaona hiyo? Wewe unaweza ni jinsi kalikuwa amekaa pale kanaweza fanya hivi vitu. Yeah. Vile kalikuwa amekaa pale, wewe unaweza ni kanaweza fanya hizi fujo. Usiwahi zania mchawi, shetani anaweza tuma mtu karibu yako atakuja na mapembe hivi. Ama anakuja na lisura linazomea. Sasa tuma kabiti karembo tu na tena kakaa mbele. Kamata fimbo. Wako falme hizi tatu, mizimu ya kwao ambayo itaki aimbe, sawa? Na kuna zingine amekutana nazo roundabout tu huko barabarani. Walipojua tena kuja Ebeneza na amerogwa sana, wakajipandikiza waje wavuruge ibada na ngoma imechemka. Kamata fimbo, tandika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita. Falme ya kwanza mwisho. Piga falme ya pili, moja, mbili, tatu. Falme ya pili moja, ya tatu moja, mbili, tatu. Kuanzia leo ninamuinua yeye na falme zote ambazo mlikuwa mna operate kwenye mwili wake, hamta operate tena. Mwachie nafsi yake. Ninamwona yuko mtoni, au yuko hapa, akili zake zisifanye kazi, zifanye kazi nusu nusu. Kwa mafuta haya ninamtoa kwenye huo mto, atoke kwenye huo mto. Haya, panda hicho kilima, njoo, kimbia, njoo, njoo, njoo. Yuko anakaribia. Ita kila mtu, sema njoo. Sema vizuri kwa sauti.
Njoo.
Tena, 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 ya mwisho.
Njoo. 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 Njoo.
Free. Simama binti. Mwinue.
Kuna nyoka moja tumboni imebakia. Sasa wewe nyoka unafanya nini kwenye tumbo? Kazi yako ni nini kwenye tumboni? Yeah?
Kizazi.
Kuharibu kizazi ili iwaje?
Na uchafu unatoka sehemu za siri. Tumekaa kwenye moyo.
Ili waje, kwani mnakaa kwenye moyo? Sasa wakubwa wenu walituma kuharibu kanisa, wameenda. Nyinyi mnafanya nini? Yeah? Naamuru uponyaji kuingia kwenye mwili wake kuanzia sasa. Kuanzia kwenye moyo mpaka kizazi. 1, 2, 3. Na mizimu na mapepo yote safari. Huyu kuanzia leo sasa namtoa kwenye maagano yenu, kwenye ngome zenu. Atakuwa mwana wa Ebeneza kwa jina la Yesu. Free. Kila mtu piga Yesu makofi. Piga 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 tena makofi. Kuanzia leo huyu hatateseka tena.